Naitwa Alhaji Ahmad Henga.
Unaitwa
Alhaji Ahmad Henga.
Unaitwa Alhaji. Alhaji, wewe mshabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba.
Bwana, Simba ni kama imeshaaga mashindano ya Mapinduzi Cup eh. Si umeshafahamu hilo? Lakini ulitegemea nini kabla ya Mapinduzi?
Nishafahamu kwamba imeaga. Sikutegemea kitu chochote, nitegemea kwamba tuwapeleke watoto tu wakacheze ili baadaye tucheze vizuri klabu bingwa.
Kwa nini sasa ulikuwa unawaza sana watoto wakati pia kombe?
Hiyo kombe la mbuzi tu.
Lakini si mlichukua msimu uliopita?
Tulichukua ndio, mwaka huu malengo kubwa tucheze klabu bingwa, tufike mbali.
Mwaka huu malengo?
Klabu bingwa.
Bwana wewe kwa mfano kama nikikupa nafasi ya kikosi cha Simba unataka kukutana na mchezaji mmoja utamchagua nani?
Nitachagua Chama.
Kwa nini Chama na sio Phiri?
Chama ndio mbunifu wa kila kitu pale Simba.
Vipi kuhusiana na Phiri, Moses Phiri, jenerali?
Jenerali tunaweza kumchukulia kwa nafasi yake, ila wa kwanza lazima tumchukulie Chama.
Kwa nini watu wengi sana wanamfananisha Phiri na Mayele? Na wewe ni mmoja kati ya wanaofananisha?
Siwezi kumfananisha Phiri Mayele. Mayele yupo Yanga, Phiri yupo Simba.
Lakini wote wanafunga.
Wanafunga ndio, ila Phiri yupo juu zaidi.
Ulitegemea kwamba timu yako ingetolewa mapema sana mechi ya kwanza?
Nilitegemea katika kikosi ambayo amepeleka, nilitegemea kwamba watatolewa mapema.
Vipi lakini umeridhika lakini na timu yako?
Tayari shalizika.
Lakini wewe kutamani kuiona timu yako imeshusha mkoko?
Hamna. Yaani pale pale nimelizika. Lengo kubwa klabu bingwa.
Lengo kubwa. Unahisi klabu bingwa mnafika wapi? Maana mmeshabadilisha kocha tayari.
Tumebadilisha kocha, lengo tufike nusu finali.
Kwani Mgunda asingewafikisha nusu finali?
Mgunda level yake tayari shafika pale pale hatua ya makundi, ila lengo kubwa nyuma tukampeleka kocha mkubwa ajili ya klabu bingwa.
Una uhakika na kocha aliyekuja sasa hivi atawafikisha mbali?
Uhakika nao. Ashafanya mambo makubwa pale nani Uganda nani Vipers.
Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba kocha anakufikisha nusu finali?
Yaani naamini sana.
Unaona kocha anasema kwamba yeye anasema anataka finali. Wewe unaamini Simba inafika finali?
Naiamini sababu tunashusha majembe pale.
Hebu niambie kwanza majembe mangapi umesikia tetesi kwamba anakuja baada ya Saido?
Baadaye Saido anakuja Cesar Lobi Manzoki.
Cesar Lobi Manzoki. Sika boli.
Steka kabisa Mkongo Mkongomani.
Hivi akija pale ndo mnafika kweli finali?
Tunafika kabisa pale. Tunafika kabisa nusu finali.
Hivi nakupa dakika moja umzungumzie Cesar Lobi Manzoki. Nakupa dakika moja. Ni mchezaji wa namna gani?
Mchezaji mzuri sana. Kwa mchia hakuna mchezaji kama Cesar Lobi Manzoki. Mipira yoyote ikiwa mpira wa vichwa anaweza akatupia.
Unaweza kumfanisha Cesar Lobi Manzoki na nani?
Asiwezi, hakuna mchezaji mwingine wa kumfananisha Cesar Manzoki.
Mchezaji gani?
Yeye akatoka Manzoki anakuja John Raphael Bocco.
Akitoka Manzoki?
John Raphael Bocco.
Bwana wewe. Hebu niambie yule Manzoki duniani kule unamfanisha na nani?
Duniani zamani Cristiano Ronaldo, sasa hivi ameisha.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Bwana, hivi ikitokea dabi ya Simba na Yanga afu Simba mkafungwa, nani huwa anakusumbua sana hapa maskani?
Anayesumbua. Alikuwa anasumbua huyo.
Huyu hapa. Wewe ndio unayemsumbua mwenzako. Kwa nini wewe unamsumbua? Kwanza unaitwa nani?
Wage mimi naitwa Shabani.
Unaitwa Shabani.
Naitwa Shabani.
Shabani, kwa nini wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Yanga.
Wewe shabiki wa Yanga. Kwa nini wewe unamsumbua? Anaongea sana eh?
Huwa anaongeaga sana hapo uwezo hana.
Alafu uwezo hana.
Uwezo hana.
Unamaanisha kwamba Simba uwezo hawana.
Ni anamaanisha kabisa kwa Simba uwezo hana, Yanga ndio tuko vizuri.
Eh?
Naamini kabisa Simba uwezo hana na Yanga ndio tuko vizuri.
Bwana wewe. Jana jioni kabisa, jioni sekunde ya mwisho kabisa. Kabla ile goli kuingia ulikuwa na hali gani?
Kabla ya goli ya kuingia, kwanza ni hakika na niko nafasi nzuri, nikidraw nimo, nikifunga niko nimo zaidi kuliko maelekezo. Na huyo hapa ilikuwa ana jinsi adhiba, sasa hivi Yanga ameingia kibabe, mapinduzi letu, hiyo shirikisho na sisi wenyewe tunaitaka, ligi kuu anakosa, UEFA anakosa. Inaitwa ubabe ubabe.
Ubabe?
Ubabe.
Hivi nikupe chance ya kumfananisha Mayele na mchezaji wote wa Simba ni yupi?
Ukitazama mimi blaza nakwambia sio Mayele tu. Kwanza first 11 ya Simba yote. Yaani mpaka usaidizi ni mwenye mchezaji mwenye thamani kuingia Yanga ni Aishi Manula. Uwezo kumchukua Mgunda kwa kufanisha na Abeta siku moja, yani kwanza wote.
Ngoja ngoja ngoja. Hebu rudia tena, umesema uwezo kama
Yaani katika wote wa Simba hakuna mwenye hadhi ya kuja Yanga zidi ya Manula tu kwa namba yake ya goalkeeper. Hiyo ni kweli.
Askario! Hakuna mwenye uwezo wa kuja Yanga
Hakuna mwenye uwezo wa kuja Yanga kwa katika timu ya Simba zidi ya Manula tu kwa uwezo wake peke yake.
peke yake. Umezungumza kwamba Mgunda.
Ana uwezo wa kuchezesha Yanga hata siku moja.
Hebu msikilizeni kwanza. Umesema kwamba
Yaani kwanza timu ya Simba yote yote yote, kwanza kocha, usaidizi, uwezo kalinganisha na ukocha wa Yanga na benchi ya ufundi.
Yote. Hapo kwenye kocha.
Kwa maana kocha ya Yanga ufundi kwa vizuri kuliko maelekezo. Na ndio maana kwanza sasa hivi nataka tufunike bovu makombe yote manne, shirikisho, klabu hiyo nanili, shirikisho, ligi kuu, Mapinduzi, afu na ile FA na ile Mapinduzi ofa yao ya kwenda hotelini, tuenda kula si wenyewe Yanga.
Mnaenda kula wenyewe.
Tunaenda kula si wenyewe Yanga. Na
Kule shirikisho mna uhakika kombe mnachukua?
cheki mpira uliochezeka ule. Unajua klabu FK sio masiala wale ujue. Wamepigwa kwao kule. Ule Nabi alikwambia tulizeni, sisi tunacheza nao tunajua hapa kwa maliza. Tu hakika tulikuwa nao. Ina maana hapa tumejipanga zaidi. Na kuhusu Mayele hakuna mchezaji mwingine kumlinganisha na Mayele. Wewe basi mwenyewe unajua.
Hata Moses Phiri.
Hasema ni the linganisha na Mayele. Wewe michezo amecheza michezo 17 na goli 14 unamlinganisha na Mananiliu Aziz Ki.
Wewe. Hapana.
Bwana wewe.
Ah bwana, usifanye kufuru bwana.
Hebu twende kwa Chama na Aziz Ki, unachukua nani?
Baba jibu nalo.
Ah, niambie mimi.
Jibu nalo.
Mimi langu ninalo
Aziz Ki katembea mataifa mengi, na maana anauzika na kufupi ana ubora. Chama si Simba na
Kwa hiyo mnakubaliana naye?
Hapana. Hamna wewe. Hatukubaliani. Hamna. Hatukubaliani bwana.
Kipi kinasababisha Aziz Ki awe bora kuliko Chama?
Hatukubaliani. Hatupo pamoja.
kinachofanya Aziz Ki awe bora kuliko Chama ni mchezaji ambao unajua kabisa mchezaji, hata bodi yenyewe inajionyesha na ubora wake unajionyesha. Tazama kwanza Aziz Ki anaenda kuchukuliwa na Yanga. Timu 10 zilikuwa zinamwandama Aziz Ki.
Timu 10.
Timu 10 ikiwemo Simba, SC Berkane, Degin Mose yenyewe Yanga. Mpaka Yanga anafika bana alibwela, sio masiala baba.
Amini. Hatari.
Ile mchezaji ile sio asala.
Bwana, hivi kweli Faisal akiondoka kuna pengo?
Hamna pengo.
Wewe.
Yaani pale tena kimaliza kimletea yule bobosi. Hapa sasa hatuna shida naye baba.
Bwana
Yule situsumbue. Yule.
wewe. Faisal atoke.
Nabi anajua anachokifanya.
Nabi anajua?
Anajua anachokifanya.
Bwana.
Hapo pale kumuongezewa mwaka tu.
Weke tuweke.
Anaongezewa miaka tu pale.
Asiondoke.
Asiondoke.
Bwana, umeusikia usajili. Tayari ameingia
Usajili. Usajili hapa bado sijapata vizuri, ila tulikuwa nao kama na Mudasiri tayari pale.
Mudathiri tayari kashaingia, ndio.
Na jana na Ucho kaongeza.
Aucho kaongezwa. Nasikia kuna bomu moja huko linakuja kulipuliwa.
Ilo bomu baba likifika ndio itakuwa balaa hilo.
Wewe.
Hilo bomu hilo. Oho, mpaka Nabi anachengua sanamu pale Yanga.
Wewe wamekudokeza nini? Nani huyo?
Unataka kuingia? Mr. Kialamaki wenyewe amefanya kimya kimya na sina na mimi mwenyewe nalimaliza kimya kimya. Akitua pale wenyewe atamuona kwamba yupe alikuwa anadokezwa. Na pale ndio Nabi anatengenezewa sanamu pale Jangwani, anasimama kama bingwa wa mabingwa. Kocha anaotikisa mechi ya 49 haina kufungwa hiyo.
Amini kweli.
Unajua mpira wewe.
Upoteze pointi mwanzo mwisho.
Unajua mpira wewe.
Mmeanza kuhesabu upya unbeaten.
Mpira wapi?
Tunaanza tena. Yaani tukimaliza tunahesabu tena mpaka tutimize mara 5 mfululizo hiyo.
Mara tano mfululizo.
Tunafanya kufuru.
Bwana, hivi wewe huwa Yanga ikitokea imefungwa na Simba, ikitokea imefungwa na Simba, nani huwa anakusumbua?
Kuna matope, sogea huko kidogo. Kuna matope.
Huwa ikitokea kwa anasema ananisumbua, naweza kumwambia bwana anaonisumbua ni Manula. Maki ndiye amesababisha mpaka Yanga tusichomoe.
Ya Tanzania.
Ya Tanzania Maki ndiye katika kikosi cha Simba naweza kusema mwenye nafasi kupata Yanga ni Manula.
Peke yake.
Peke yake. Kwanza yani vyote ni Manula tu.
Mpaka viongozi wao
Peke yake. Mchezaji gani ulitamani kumuona sana anakuja hapa Mapinduzi kutoka Yanga?
Kutoka Yanga. Nilikuwa natamani wachezaji wako wengi, ila kwa sasa hivi sababu mwenyewe Nabi kawatenga niaba watulie. Na mimi ningependa hivyo hivyo, ingewemo na Aziz Ki na Feston Kalala Mayele na Shwaboe mzee wa kazi alioharibu Ferikei kule kwao Tunisia kule.
Bila kumsahau mzee wa kazi chafu.
Na Yannick Bangala unajua kapteni wenyewe anamjua. Yule Lomalisa.
Lomalisa, si wanamjua Lomalisa.
Ngoja kwanza. Lomalisa kafanya nini?
Lomalisa mambo yake mwenyewe anajua mjomba. Sio kuongea nini?
Angalia huko, angalia.
Lomalisa mambo yake mwenyewe anajua.
Hivi ukipewa Lomalisa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior unachukua nani? Mohamed Hussein na Lomalisa unachukua nani?
Lomalisa.
Kwa nini?
Kwa nini mambo yake sio yale yafanya mjomba? Ana mpira story, ana mpira kwenye magazeti, ana mpira kuona kabisa mwenyewe. Mambo anayofanya Lomalisa mwenyewe anajua mjomba.
Ana story.
Ana story.
Yep, kazi kazi.
Kazi kazi.
Bwana wewe.
Piga nikupige, Lomalisa ndo fundi wetu.
Wewe ndo nimekusikia unasema Mayele Fili ni bora kuliko Mayele wewe huyo.
Mayele bora, Mayele bora.
Nilikusikia. Wewe umesema Fili bora wewe.
Afile hamna. Fili bisi nikubali Fili wewe mimi Yanga, Yanga bio bio.
Kwa ukiwa Yanga hutaki kumkubali mchezaji wa Simba?
Mchezaji wa Simba simkubali. Sasa kubali vipi mchezaji wa Simba kati mimi mwana Yanga?
Mbona wewe kamkubali aishi?
Kakubali nani? Ya Manula, Manula. Anapendelewa tu, ana chochote la nini? Amini mjomba.
Wewe.
Amini.
Manula anapendelewa?
Manula Tanzania ni yule anapewa tu kutegemea ile.
Eti ni kweli kwamba nyie kombe la shirikisho mnachukua?
Shirikisho mwako utachukua.
Wale wa TP Mazembe mnawapiga?
Mazembe brother tunamchukulia, tunampiga nche ndani, afu utaamini mche ndani anapigwa, mche ndani tunaenda tunampiga, anakuja tunampiga. Mazembe ana chochote Mazembe.
Ana jipya yule.
Ana jipya.
Eh bwana, nikuulize kitu kimoja. Ukiambiwa mchukue na Nabi. Nabi na Guardiola unachukua nani?
Nabi, Nabi ndo mfalme mjomba.
Ah we.
Nabi.
Nabi na Guardiola?
Nabi ndo kila kitu. Achana yote.
Eti kweli Nabi na Guardiola unachukua nani?
Ana salamu, ana sanamu.
Nabi na Guardiola.
Ah, Guardiola.
Ngoja kwanza, njoo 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 sasa njoo njoo.
Babu, nipe 5 mbili mwana.
Eh bwana, Nabi na Guardiola unachukua nani?
Mimi namchukua Nasreddine Nabi Profesa.
Nabi na Guardiola.
Nabi Nasreddine mimi namchukua.
Unamwacha Guardiola wa Man City.
Namwacha Guardiola wa Man City. Hebu atulie kwanza na kitambi chake.
Bwana wewe.
Shanifahamu eh? Nabi anacheza mpira na anatumia akili.
Sawa sawa. Juma Mgunda na Nabi.
Juma Mgunda na Nabi. Juma Mgunda na Nabi. Nabi ana nafasi.
Nabi ana nafasi. Hebu nipe tofauti ya Mgunda na Nabi.
Yeah. Nikupe tofauti ya Mgunda na Nabi. Nabi ni kocha wa kimataifa, ni kocha aliyetoka mbali, ni kocha bora. Ni kocha ambaye aliyekuwa na akili zake timamu, amepitia vilabu vikubwa tofauti na Juma Mgunda.
Tofauti na Juma Mgunda.
Na tofauti na Juma Mgunda.
Wewe unasema hajui chochote?
Huyu hajui chochote huyo.
Ah, huyu au Nabi ndo ana kwa nini?
Huyu hajui chochote. Huyo kaanza kufuatilia mpira, yaani mimi namuona kabisa.
Oya bro, moshi tu huyo. Bro, moshi tu namchanganya mdogo wangu.
Bwana, ngoja nikuulize swali moja. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba.
Wewe shabiki wa Simba. Timu yako bwana imeshatolewa Mapinduzi. Ulitegemea?
Umesikia mjomba? Mimi shabiki wa Simba ila sifuatilii mpira.
Ah, wewe ufuatilie mpira? Ah. Oya wewe mwananchi bwana, njoo bwana mwananchi. Mwananchi bwana. Naam naam.
Utofauti wa Nabi na huyo kocha unamzungumza. Fuatilia mechi za Nabi zote. Akiona kwamba nataka kufanya hesabu, hesabu yake ikipita dakika 10 hajapata goli, hiyo siku hajafanya vizuri. Yaani anaweza kakaa mechi sielewi. Wewe na wewe toka, ingia wawili. Ikipita dakika 10 bila hajapata goli, mimi mechi hiyo natoka. Yaani muda huo natoka. Na ndio maana muda Nabi namkubali hapo tu. Hakuna sehemu nyingine.
Hapo tu. Kwenye swala la sabu.
Anaweza kakaa akona haigo. Oya Aziz Ki toka nje. Akamwingiza Mkane tu dakika 10 mbali. Huyu huyu Mkane huyu. Kamba inalia.
Kwanza turudi hapo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Usije ukawa shabiki wa Simba bwana.
Mimi nimetoka Mtwara kwa mguu nikaja Dar kuangalia mechi ya Simba na Yanga.
Ah, hebu rudia tena.
Mtwara kwa mguu nikaja Dar kwa mguu kuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Na ndo chanzo cha kufika mimi Dar, safari yangu ya kwanza.
Na haujarudi tena Mtwara.
Wa Simba wanaogopa
Nilirudi kwa sababu lengo langu kwenda kuangalia mechi tu. Na hiyo mechi ya 3-3 ile.
Sawa sawa.
Ile ya 3-3 ile. Nilitoka kwa mguu Mtwara mpaka Dar.
Kwa mguu
Ambao sisi tulifunga goli 3, Simba akarejesha. Asubuhi mimi nikarudi ndo nikapata kuijua Dar kwa sababu ya mechi ya Simba ya Yanga.
na Yanga.
Kwa hiyo unapomzungumzia Nabi, Nabi anasoma mchezo. Na nielewe? Anaweza kaingiza kikosi. Akaona hiki kikosi leo mimi usipati ushindi. Sawa? Dakika 5 za mwisho akamtoa mchezaji fulani, angalia mechi ya Simba na Yanga. Akamwambia Aziz Ki rudi namba 11, Fei sogea kati. Bernard ingia pembeni, Morocco ingia pembeni.